Huduma za bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania, yani TPA, imeendelea kusimamia na kutoa huduma zote za kibandari katika bandari zote za Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TPA ilihudumia tani milioni 20.72 ya shehena ya mizigo ikilinganishwa na tani milioni 14.56 katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 2023 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 42.31. Aidha, kwa upande wa makasha, TPA ilihudumia makasha 805,167 ikilinganishwa na makasha 686,609 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 16.92. Ongezeko hilo la shehena ya mizigo na makasha limetokana na mikakati mbalimbali inayoendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TAA imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa bandari nchini pamoja na bandari kavu. Aidha, TPA imeendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha huduma zake ikiwa ni pamoja na kufungua ofisi nje ya nchi, kutafuta masoko na kufanya ununuzi wa vifaa na mitambo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma katika bandari zetu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, TPA imeendelea kutekeleza kazi mbalimbali ambapo uchimbaji wa kina umefikia mita 15.5 na upanuzi wa lango la kuingilia meli ambalo kwa sasa lina upana wa mita 200. Kwa sasa bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupokea meli kubwa zenye urefu wa mita 305. Aidha, upembuzi yakinifu na uboreshaji wa gati namba 8 mpaka 11 na ujenzi wa gati namba 12 mpaka namba 15 bado unaendelea. Vile vile mkataba kuendeleza miundombinu ya kupokelea mafuta, yani single receiving terminal, unahusisha ujenzi wa matenki 15 mafuta pamoja na miundombinu yake yenye uwezo wa kuhifadhi kiasi cha mita za ujazo 420,000 umesainiwa tarehe 26 Februari mwaka huu na maandalizi ya kuanza ujenzi yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imeendelea kushirikisha sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam kwa baadhi ya maeneo ya bandari kwa kuingia ubia na kampuni binafsi katika kuendeleza na kuendesha shughuli za bandari kuanzia gati namba 4 mpaka namba 7. Kwa sasa hatua mbalimbali zikiwemo za makabidhiano na mobilization zinaendelea ili kuruhusu utekelezaji rasmi kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali aidha inaendelea na utaratibu wa kumpata mwekezaji mwingine atakayekuwa na jukumu la kufanya shughuli za uendeshaji wa kuanzia gati namba 8 hadi namba 11. Lengo ni kuongeza tija katika utendaji wa bandari yetu. Utendaji wa kazi wa TPA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 51 hadi 59.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.